Tembea na fomu nakutana na penalty kwa siku ya kwanza kukufahamu wewe unatoka katika taasisi wezeshi ya serikali. Siku ya kwanza tu unakuja ofisini kwangu na fomu ya faini. Kwa namna hiyo tunakupa tujengi. Hizi faini mnazotupiga tunazilipa kutoka katika mitaji na sio kutoka katika faida siku zote, na hichi kimekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo inafanya sisi kupoteza mitaji yetu, na baadaye mnajiuliza mbona biashara hazikui, mnafeli. Kumbe kwa njia moja au nyingine mmesababisha. Unapompiga mtu faini ya milioni 20, hebu jaribu kufikiria anapata faida kiasi gani kuikusanya kidogo kidogo mpaka kufikia milioni 20, lakini wewe unataka kuichukua kwa siku moja. Unamaanisha kwamba huyu mtu kwa siku anaingiza faida ya milioni 20. Sidhani kama hicho kitu kinatokea kweli. Sidhani hata unafikiria huyu mtu anafanya biashara namna gani. Na wakati unafanya hilo, sidhani kama unakumbuka kwamba huyu mtu sana muondoa katika biashara, labda anatafuta mtu mwingine kuja. Kwa hili nisisitize sana. Najua taasisi wezeshi zipo hapa. Ni kilio kikubwa sana sisi wafanyabiashara. Hizo faini zenu zipo kisheria, lakini muangalie kwa namna mnavyozitoa. Isiwe tu siku ya kwanza unafika unaanza kumpiga tu faini. Hakikisha umempa elimu kwanza, alafu baadaye ndio umpige hiyo faini. Mheshimiwa Rais hapa wakati amefungua alisema sisi tujitathmini na tuseme biashara zetu zimekuwa au la. Nafikiri ili Mheshimiwa Rais nilirudishe kwako, labda uunde tume ya watu ambao watafanya hii study na kuja kuangalia. Lakini kwa upande wetu sisi kama viongozi, ukuaji wa biashara bado ni mdogo sana, na kuna fakta nyingi sana ambazo zinachangia ukuaji huu kuwa mdogo. Cha kwanza, mkoa wetu bado haujajengwa kuwa rafiki kufanya biashara. Tuliwahi kuzungumza hapo mwanzo na kuomba kwamba ikiwezekana hizi biashara zipangwe kwa sekta. Kwa mfano, mtu unatoka hapa ukitaka kujua nitapata wapi hardware, unaenda mtaa fulani ambao utakutana nao, utakutana na vitu vya hardware peke yake. Ukitaka labda plastic item, ujue kwamba ukifika sehemu fulani utakutana nayo. Lakini mtaa wetu bado huko haueleweki, yaani unajiendea tu kokote pale utafikiri utavipata hivyo vitu, lakini huo sio ukuaji. Na kwa kuendelea hivi tutaendelea kujiuliza sana kama biashara zinakuwa, lakini hazitaweza kukua kwa sababu watu wako scattered sana. Jambo la pili ni miradi ambayo nyie mmekuwa mkiibuni kama serikali. Mkumbuke kwamba nyie mnatakiwa mtengeneze mazingira wezeshi au mazingira rafiki kwa sisi kufanya biashara. Sasa miradi yenu ambayo imekuwa ikisuasua, tunaambiwa tunajengewa soko kubwa la mkoa lina miaka 6 sijui 7 mpaka leo halijamalizika. Kwa hiyo hatujui. Kwa upande mmoja nyie mmekuwa mkituangusha. Na kwa msisitizo zaidi, Mheshimiwa Rais hapa anasema anataka aone sisi wa mkoa wa Pwani tunakuwa, lakini bado katika ugawaji wa maeneo ya biashara watu wa Pwani kwa njia moja au nyingine hawazingatiwi. Sijui mnatuona mitaji hatuna au la. Tuna uthibitisho kwamba watu mnatafuta watu wa kufanya biashara, mnaanza kusosi kutoka nje ya Pwani. Sawa, watakuja kufanya biashara na mtaonekana mmekuwa, lakini sisi ambao tupo tunapambana kila siku hapa Pwani, mjue hatujisikii vizuri hichi. Pili, pamoja na sehemu zote, kwa mfano tenda katika mataasisi yenu, sawa, sasa hivi ziko katika mfumo wa NeST ambao kila mmoja anaomba, lakini ingependeza kama mngekuwa mnawajali sana watu ambao wanatoka katika mkoa, ili hata wakati tunakaa vikao kama hivi tukiulizana mmekuwa au hamjakuwa, tunakuwa wenyewe tunakosa majibu kwamba wewe tulikupa kazi ukaishindwa. Lakini bila ya hivyo bado tutaendelea kulaumiana. Lingine kuhusiana na kulinda mitaji ya wafanyabiashara. Hapo awali nafikiri wafanyabiashara wenzangu wote mtakuwa mashahidi, ilifika kipindi kodi na tozo zinakusanywa kwa kupitia tunaziita hizi task force, ambayo purely ilikuwa ni kunyang'anyana mitaji. Ikaja ikafika Sehemu tukastabilize zikaondoka, tukaambiwa sasa hivi tuko smooth line, tukusanye kodi kwa mujibu wa taratibu. Lakini kwa hivi karibuni bado tumeona hizi task force zipo kwa baadhi ya taasisi, na yale niliyosema mwanzo, wakija wanakuja na full force kwamba sisi tumekudhamiria. Mfano halisi katika hili ni halmashauri yetu ya mji wa Kibaha. Kuna kodi ambao wanakusanya ya service levy kwa kipindi cha kuanzia nafikiri February, March, April, kuna task force ilikuwa inafanya hichi kitu, wanakufuata wanakupigia hesabu kuanzia mwaka nafikiri 2021, fanya biashara wanakuambia ulipe milioni 40, milioni 60, wanakupa siku 3. Sasa hichi kitu sijui hata kama mmekiona, unakuwa na hela kiasi gani ya kuweza kulipa siku 3 na bado uendelee na biashara? Na ukijaribu hata kuzungumza hawataki mazungumzo na wewe, na walidiriki kukamata watu na kuwapeleka polisi. Sasa hii inaonesha kufanya biashara katika halmashauri ya mji ni jinai. Hili jambo lilitusikitisha sana na mpaka leo bado linatusikitisha. Wenzetu wa TRA ni wapongeze, na sasa hivi nafikiri tunakwenda vizuri, ni wasikivu. Hata kama umekutwa na liability kubwa, ukikaa nao unapanga namna gani utalipa, na mkikubaliana mnapeana mikataba. Lakini hili halikuwa hivyo upande wa halmashauri. Once wanakutaka ulipe, siku unazopewa ni chache na kwa force. Hili limesikitisha sana wafanyabiashara. Kwa hiyo naomba jambo hili tukutane pamoja, na hata siku moja hatujawahi kukaa kikao na halmashauri na wafanyabiashara kutaka kujadili namna gani labda tunaliendea hili. Ni wao kukaa ofisini kutengeneza hizo liability, kuanza kukamua watu kwa force. Hii haiendi. Alafu baadaye mnakuja mnatuuliza biashara zinakuwa au hazikui, wakati mtaji mmechukua. Hii sio sawa kabisa. Katika mambo ambayo yamewakera wafanyabiashara katika kipindi kifupi cha mwaka huu ni hii kodi ya service levy. Na mwishowe wafanyabiashara wanaenda mbali kuuliza essence ya service levy ni kodi ya huduma. Ni huduma gani halmashauri mnazitoa? Mtu ukiwa sokoni pale, ukienda choo unalipia, watu wakija kukusanya taka unalipia, sijui ulinzi na wa moto fire extinguisher unalipia. Sasa ni aina gani ya service ambayo mnaikusanya kwa nguvu afu mnaitoa? Tunajua serikali kuu ndio inayofanya masuala ya kujenga shule, kujenga barabara, hiyo inajulikana.
Baadhi ya changamoto ambazo zimeonekana pale. Tunaendelea kuvutia wawekezaji ili tupate viwanda vingi ambavyo pia of course italeta ajira, lakini pia tutakusanya kodi humo. Lakini kwa muda sasa tumepata shida sana ya tatizo la umeme. Kumekuwa na katika kubwa sana ya umeme. Tuna kiwanda kimoja ambacho kinaendelea kuwa maarufu pale, kinatengeneza mafriji. Kimsingi kina oda nyingi, hata masaa 24 kukiwa na umeme haiwezi kutimiza zile oda. Sasa unapopata kukatika kwa umeme, maana yake unawapa shida sana. Tumekuwa na utaratibu au mpango wa kuwa na umeme wa kwenda moja kwa moja kwenye kongani ambao ulikuwa ukamilike toka mwaka jana mwezi wa 7, lakini mpaka tunavyoongea haujakamilika. Na sisi katika kuwavutia tunakuwa tunawaambia kutakuwa na umeme wenyewe kwa lugha yao wanasema dedicated kwa ajili ya industrial park hii, lakini sasa inapita muda haukamiliki. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa wazalishaji. Lakini la pili, tuko jirani sana na bandari kavu, na hata pale ambapo tuliweka ile kongani tulikuwa tunatarajia kwamba huduma za kuchukua mizigo na kupeleka mizigo bandarini zingafanyika pale jirani, lakini hatujui mpaka sasa hivi changamoto ni nini kwenye hii bandari kavu. Ilianza kidogo, lakini baada ya muda ikaonekana gharama za kutoa mzigo pale kwenye bandari kavu ni kubwa mno ukilinganisha na za kutoa mzigo Dar es Salaam alafu upeleke pale. Kwa Hiyo hili tulitoa maoni yetu, wakasema walifanyia kazi, lakini mpaka sasa hivi nadhani bado linafanyiwa kazi. Kingine, kwa sababu ni kongani ya viwanda, kutakuwa na watu wengi. Tulikuwa tumepeleka na maombi kwamba kituo cha abiria cha hii reli ya mwendo kasi kiwe pale, kwa sababu zishaanza huduma za abiria. Kituo kilichokuwa jirani ni kilomita 17 kutoka pale, kutoka upande wa Dar es Salaam na kwenda upande wa Morogoro. Kiko Ruvu na kingine nadhani ni Ngerengere, ni mbali sana, lakini idadi kubwa ya watu itakuwa pale. Kwa hiyo hili ni lingine ambalo ni vitu ambavyo vinawezesha kongani yoyote, sio ya kwetu tu, kongani yoyote kufanya kazi vizuri. Kwa hayo nimeona ni vizuri tuweke kwenye kumbukumbu, hata uongozi wa mkoa, kwa sababu mradi uko kwenye mkoa, utusaidie kuyafuatilia. Asanteni sana.
Vya kiuchumi kuanzia ngazi ya mtaa, kata mpaka wilaya, kwa maana ya kwamba tunaweza kusema serikali ya mtaa fulani, kwa sababu mazingira yanawezesha kufanya shughuli fulani, halmashauri zetu zikajikita kutoa elimu kulingana na ule mtaa ulivyo na zile fursa au rasilimali walizonazo, ili wananchi wa eneo lile wajikite kutumia zile fursa walizonazo kwenye mtaa wao ipasavyo kuwawezesha kukua kiuchumi. Maana hiyo tunaweza tukaanza nayo kwenye ngazi ya kata, wilaya na nini, serikali ya mtaa, lakini ikaja mpaka kwenye kata, itatusaidia hata kuwa na rekodi zinazoonyesha kwamba tunapohitaji huduma fulani, tukienda kwenye mtaa fulani utapata kwa wingi, kwa sababu ndiko zinakozalishwa. Na kama ni elimu, halmashauri zetu zikajikita zaidi kupeleka elimu kwenye yale maeneo, ili fursa zile zilizo kwenye yale maeneo zitumike ipasavyo. Maana tumeona kuna changamoto kwamba wananchi wanaokaa na zile fursa unakuta hawafaidiki, na badala yake wanakuja wageni kuzichukua, wanakwenda kufaidika nazo, afu wananchi wa eneo lile wanabaki kuendelea kuwa maskini. Mifano halisi tunaona kwa baadhi ya maeneo ambao wanachimba madini, kwa mfano kokoto, na baadhi ya maeneo mengine yanafaa kwenye mazingira ya ufugaji, lakini ukuta wananchi wa eneo lile hawana elimu ya ufugaji. Lakini kuna maeneo mengine ni rafiki kufanya biashara za aina fulani, lakini wananchi wa maeneo yale hawana hiyo elimu. Kwa hiyo tujikite tu kuangalia namna gani mitaa yetu ilivyo, kata zetu zilivyo, wilaya zetu. Mwisho wa siku kama mkoa inakuwa rahisi kuwa na rekodi ya kujua kwamba wilaya fulani tuna uwezo wa kupata kitu gani kwa kiasi gani, kata fulani tuna uwezo wa kupata kitu gani na ni kwa kiasi gani, na mkoa mzima tunaweza tukajimwamafai kwa kusema kwamba sisi tuna uwezo wa kuhudumia hiki na hiki kwa sababu tunajua vinakopatikana. Asante.
Sijui kama uongozi wa mkoa huwa una tabia ya kuwafuatilia hawa wamiliki wa viwanda, kwa sababu nimekuwa nikiongea na baadhi ya wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda, wanasema ofisi ya mkuu wa mkoa hawajawaona wakija kutaka kufahamu matatizo yao ni nini, kwa sababu huyu mtu mfanyabiashara au mwekezaji mzawa ana kiwanda chake amekifungua, wamemzindulia, aidha rais amefungua au mkuu wa mkoa, lakini baadaye ametetereka kibiashara. Baada ya hapo amecollapse na kiwanda kimefungwa. Je, ofisi ya mkuu wa mkoa au halmashauri imeweza kumfuatilia huyu mtu ana matatizo gani na asaidiwe vipi? Kwa sababu serikali inapata mapato kutoka pale, na mapato hayo, kodi hizo ndio zinasaidia kujenga nchi. Sasa kama nyinyi hamwezi kuwafuatilia hawa watu na kujua wana matatizo gani, je, tutafika? Na mimi nikafikiri kwamba hiyo ndio source kubwa ya viwanda vingi kufa, hata vile vya serikali vya zamani vilivyokuwa vikimilikiwa na serikali. Sasa ni vema basi angalau idara ya leba nayo ipite huko ione kuna shida gani, maafisa biashara, maafisa uchumi wapite wajue kuna nini na kwa nini kiwanda kimekufa, kuna shida gani, Mkae meza moja ili mtatue haya matatizo. Naomba kuwasilisha.
Kwa jina naitwa Alexander Ngonyani, mimi ni msanii lakini pia ni katibu wa Chama cha Muziki wa Asili Tanzania, na tuna kikundi chetu cha mkoa ambacho tumekianzisha sasa hivi na leo tunakitambulisha rasmi kwako kwa ajili ya kutoa elimu, hamasa na burudani katika mkoa wetu katika matukio mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwalimu na mimi naamini sana elimu ndio kitu muhimu sana katika mabadiliko ya jamii, kwa sababu tunasema elimu ni badiliko la kudumu la tabia ya binadamu, ni badiliko la kudumu. Ina maana mtu akishaelimishwa, huyo mtu hawezi akarudi tena katika makosa. Ukitumia mabavu utamlazimisha mtu leo akafanya kile unachokitaka. Kwa mfano watu wetu wa biashara, maafisa biashara, ukitumia mabavu unaweza kufanikisha kwa siku ile, lakini tayari utakuwa umeshatengeneza chuki na yule mfanya biashara. Kumbe kama ungemwelimisha akatoa kama ni kodi kwa hiari, kama ni shughuli zote za biashara zikaenda kwa hiari, yani ameshaelewa, unakuwa umebadilisha kwa kudumu kabisa, hauwi tena usumbufu. Na hapo unatengeneza urafiki kati ya wewe na mfanyabiashara, mnakuwa marafiki na kazi zinaenda kirahisi zaidi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, itumike zaidi elimu, tuelimishane katika masuala yote tunayotakiwa kuyaendesha katika shughuli za biashara na uwekezaji. Tuelimishane badala ya kutumia mabavu. Sisi tunatumia zaidi mabavu kuliko elimu. Kufunga maduka ya watu makufuli ni sawa na kusema tumeshindwa kuwapa watu hawa elimu na wakashindwa kufanya vile tunavyotaka mambo yafanyike. Lakini kumbe huyu mtu angeelimishwa, wewe unafika pale mnatabasamu na anakupa hata soda, anakupa hata chai, anakupa hata lunch, anakukaribisha kama rafiki. Lakini sasa unafika pale kwanza.